Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano na ndoa. Siku zote mwanamke ataishi na wewe kulingana na vile ambavyo unaishi naye. Ukiishi na mwanamke kwa furaha, upendo na amani, basi bila shaka mke atahakikisha analipa fadhila kwa kukupa furaha, upendo na amani ya moyo wako. Hivyo lazima uvipate. Ukiishi na mwanamke kwa heshima, huruma na maelewano ndani ya nyumba, mwanamke hatokuwa na sababu ya kutokukuheshimu. Badala yake atafanya mara mbili ya wema unaomtendea. Dhamana ya moyo wa mwanamke hujengwa kwa matendo mema ya mumewe. Hivyo usijidanganye hata kidogo kuwa mke anaongozwa kwa sheria, ubabe na amri kama za kijeshi. Mke huongozwa kwa upendo, upole pamoja na kumjenga kisaikolojia, ili asijue kuwa yeye ni mke na zaidi ya yote yeye ni mama. Vile vile ambavyo utamtendea wema mke wako, ndivyo hivyo moto wa mapenzi unawaka katika moyo wake na kuzidisha ujuzi wa kuishi na wewe kwa upendo zaidi ya unayompa. Wewe mwanamume, ishi na wake zenu kwa akili, maana ni kama viumbe dhaifu. Basi kwa haya machache ninayotaka kuambia leo, kama ujumbe wangu umeupenda, basi endelea kushare, endelea kulike, toa comments ili tuweze kupata ujumbe zaidi na tuweze kuandaa somo linalofuata. Usisahau kusubscribe page yangu ili kupata somo linalofuata. Asante na karibuni tena.